Kwamba ofisi ya Raila Amolo Odinga imepata shilingi milioni 72 kutoka kwa serikali. Kwanza ningependa kusema kwamba hiyo pesa sio zawadi wala msaada wowote kutoka kwa serikali. Mnavyojua kwamba mwaka wa 2015 Parliament ilipitisha sheria ambayo inaitwa Retirement and Benefits Act of 2015, ambayo ilisema kwamba kama wewe ulikuwa naibu wa rais, kama wewe ulikuwa prime minister, kama wewe ulikuwa chief justice, kama wewe ulikuwa speaker wa Senate ama National Assembly, ukisha retire kuna package fulani ambayo serikali itakwenda kupatia ya kulipa mishahara, ya kulipa ofisi, ya kuhakikisha kwamba wewe kama retired president ama vice president umekaa vizuri. Pesa hii 72 million ambayo imepeanwa kwa ofisi ya prime minister na wamesuggest kwamba ikuwe katika budget, ni pesa ambayo ni zile benefits zake kama former prime minister wa Jamhuri ya Kenya. So watu waache hii propaganda kusema kwamba Raila amepewa pesa na serikali na yeye hayuko kwa serikali. Hii ni entitlement yake kama retired prime minister.